Historia. Historia.
Kristo. Hii hapa ni nakala halisi, nakala halisi ya sanda ya Yesu ambayo kadiri ya imani ilipokezwa. Manake wale wa kwanza waliokuwa nayo ile nakala halisi yenyewe wakapokezana, wakawa wanaichukua, wanaificha kwa imani, wanaitunza, wanaitunza, wakifanya na ibada. Kumbe baada ya miaka mirefu kwenda na kurudi, ndipo ambapo ikaanza kutambulika rasmi na mamlaka za kanisa, walau kwamba ile nakala halisi kumbe ipo. Wataalamu wa masuala ya kisayansi hasa wa Marekani kuanzia miaka 1970, baada ya watu wengi kupinga na kusema haiwezekani nakala halisi ya mtu aliyeteswa zaidi ya miaka 2000 iliyopita ikabaki mpaka leo, baada ya ukosoaji mkubwa na mwingi kwa miaka mingi, wataalamu mbalimbali wa sayansi wakakusanyika wakaamua kuifanyia utafiti. Kumbe wakaichukua nakala ile ile, nakala yenyewe halisi, ile sanda yenyewe halisi, na kuamua kuifanyia utafiti kupitia chombo kinachoitwa carbon 14. Baada ya tafiti, chombo kile kadiri ya uwezo wake mkubwa kilichonacho, ambao una uwezo mkubwa mpaka dakika hii, kikasema kwamba hapa inaonyesha kuna viashiria vya damu na asili ya mwili wa binadamu ambaye inaonekana alipata mahangaiko zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Na hivyo wale ambao waliitunza kwa imani tangu zamani wakaonekana ni majasiri. Kumbe kanisa linatualika kwa moyo radhi tufanye ibada mbele ya nakala hii ya sanda ya Yesu kwa ajili ya imani yetu, kwa ajili ya chochote ambacho tunajisikia kuweza kukihusisha na mateso na kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe iliyopo hapa mbele sio sanda yenyewe, ila nakala halisi. Maana ile sanda yenyewe ya Yesu ilichukuliwa ikapelekwa katika kiwanda cha kisasa ikatolewa nakala. Ndio na sisi tunayo na nchi mbalimbali wanayo, inahifadhiwa na kutunzwa kwa ajili ya ibada. Kumbe ukitizama vizuri namna ambavyo ile nakala inavyoonekana, utagundua kitu kifuatacho: yale madonda makubwa yote ambayo yalimhusisha Yesu na kuteswa magotini, kwenye mikono na ubavuni. Sasa taswira inaonyesha kama utafikiri kuna watu wawili, kumbe ilikuwa hivi: utaratibu wa Wayahudi wa kuzika lile shuka ama ile sanda, ilikuwa mtu akifunikwa mbele gubigubi, pia ilikuwa linafunikwa mpaka na huku nyuma. Kumbe baada ya mtu kufungwa sawasawa na ile sanda mbele na nyuma, walipolibandua wakakunjua, ndio ikatoka sanda kama hii. Ila hii ni nakala ya sanda halisi. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa makundi kama nilivyotangaza, mapadi, watawa wa kike na wa kiume, kisha makundi mengine tutavutwa taratibu. Sali dakika chache, kisha uendelee kusali taratibu, usitumie muda mrefu. Tusahau pia kutoa na matoleo yetu. Karibuni.
Historia. Historia.